Onani, Onani, Ona. Nilipoingia kwenye familia ya mtu mmoja atambulika naye familia ya mzee Yuda, nikakutana na mtoto mmoja Onani, alinifurahisha sana. Huyu ni yule jamaa ambaye alikuwa anakula tamu alafu kisha anamwaga nje, anakula tamu alafu kisha mbegu anazimwagia nje, anaitwa Onani. Mzee Yuda alikuwa na watoto wake. Mtoto huyu wa kwanza alikuwa anaitwa Eri. Eli alipofikia umri wa kuoa, mzee Yuda akaamua ampatie Eli mwanamke kisha Eli aoe. Lakini Eli kwa sababu alikuwa sio mwaminifu machoni pa Bwana, Mungu akapata kumuua Eli. Mzee Yuda akaingiwa roho ya huzuni sana kwa sababu Eli hakuwa na uzao. Akamfuata Onani mtoto wake mwingine, akamwambia, sikiliza Onani, kwa sababu ndugu yako hana uzao, basi nenda kamwingilie mke wake, alafu kishamwingilia wale watoto ndugu yako naye awe na uzao. Onani akakubaliana na mzee wake, lakini cha ajabu Onani alipokubali akawa anamwingilia yule mke wa Eli. Akishamwingilia akipeleka moto, inapofika hatua ya ile mbegu kuingia mle ndani ili uzao upate kuongezeka, jamaa alikuwa anachomoa kisha anamwaga nje. Pia anaendeleza anakula burudani alafu anamwaga nje. Mke wa Eli anajituma, ananyonga viuno, anajua hapa uzao unaenda kuongezeka, lakini Onani anamwaga nje. Mungu akachukizwa na kile kitu, akaamua amuue kabisa. Kuna jambo la kujifunza mahali hapa, wacha kwanza nicheke kidogo. Nini ambacho najifunza juu ya stori hii ya Onani? Kuna watu leo tumeambatana nao. Kumbuka kinachomata hapa ni mbegu. Kinachomata hapa ni mbegu. Ili tupate kuona kubarikiwa ni lazima kuwe na mbegu. Lakini Onani alikuwa haweki mbegu ndani, bali alikuwa anamwaga nje mbegu. Na leo tuko tuna maana gani? Tuko tunaishi na watu tunajua tumeambatana nao katika hii safari. Sisi tunatumia nguvu kubwa, bali wao tunajua tuko nao pamoja, kumbe mbegu hawaweki pamoja na sisi, bali wanaweka sehemu nyingine kwenye maisha yao. Na hii ndio unakuta machozi ya mwanamke mmoja anasema, huyu kaka nilijitolea kila kitu, nikampa sijui nini, lakini ndo amekuja kunilipa malipo haya. Ni kwa sababu ya kwamba wao tulijua tuko nao pamoja, sisi tukajituma na kuwaweka maishani kwamba hawa tuko nao, kumbe wao walimwaga pembeni. Nataka nikwambie kinachomata, maandiko yanasema enendeni ulimwenguni mkazae na kuongezeka. Hatuwezi tukaongezeka pasipo mbegu. Ni lazima tuambatane na watu ambao maishani mwetu ni mbegu. Achana kuambatana na watu ambao unaambatana nao bali akili yao haiko pamoja nawe, bali akili yao iko sehemu nyingine. Na hii ndio shida kubwa sana. Unabaki unaanza kujiuliza, Mungu kwa nini umefanya hivi? Mungu sijui kwa nini hivi. Unalia mambo mengi, ni kwa sababu hawaweki mbegu kwako. Wao wanafikiria waweke wapi mbegu zao. Ambatana na watu ambao wakishikamana na wewe watakojoa ndani yako, wataweka mbegu ndani yako, kisha watamwagilia ndani yako, utapata kuona mambo yakiongezeka kwa sababu umekaa na watu ambao wanaweka mbegu juu yako. Unatumia nguvu kubwa sana na kuweka mbegu ili watu fulani wafanikiwe. Umekuwa ni mtu wa kusapoti wengine wafanikiwe, lakini wewe hakuna anayekusapoti ili ufanikiwe. Acha ifike ni mwisho sasa. Ambatana na mtu ambaye ataweka mbegu juu yako. Onani hakutaka uzao wa ndugu yake upate kuongezeka kwa sababu alijua ya kwamba huu uzao hautakuwa wa kwangu, bali utakuwa wa ndugu yangu. Na hii ina maana gani? Leo kuna watu tunaishi nao pamoja, wanajua wakiwekeza juu yako wanaona wewe utainuka, ndio maana wamekuwa wakikunyonya kwenye kile ambacho wewe unawekeza. Unaingia kwenye mahusiano, mtu anakutenda, anakuumiza kwa sababu anajua kabisa huyu sio wa kwangu, sina budi kuwekeza juu yake. Na wewe ulivyo mjinga na mpumbavu, unaona kabisa huyu ndio unazidi kuwekeza juu yake, linafanikiwa, linaendelea na maisha yake na familia yake, linafanikiwa, linaendelea maisha yake na mahusiano yake mengine. Wewe unabakiaga kusema Mungu mbona kama ameniacha? Mungu hajakuacha, Mungu yuko pamoja na wewe. Ili uweze kufanikiwa ni lazima ukae na mtu ambaye atawekeza mbegu juu yako. Onani hakutaka kuwekeza mbegu juu ya mke wa ndugu yake Eli kwa sababu alijua kabisa nikiwekeza ule uzao hautakuwa wa kwangu. Hata wewe umeambatana na mtu ambaye yuko na mawazo ya kionani, hawekezi nguvu kwako, bali anawekeza nguvu sehemu nyingine. Akili kumkichwa, sio kila ambaye unaambatana naye anakuita sweet baby, anakuita honey, my husband to be, yuko na future na wewe. Mwingine anahitaji tu uweke mbegu juu yake ili akafanikiwe yeye na maisha yake. Kuna vitu vingine havihitaji maombi, ni akili tu. Huyu ni Onani. Wangapi leo wako wanaishi na wakina Onani kwenye maisha yao? Ameambatana na mtu anajua tuko naye pamoja, kumbe ni Onani. My dear, unasema huyu ndio my husband to be, kumbe my husband to be ni Onani. Unasema huyu ndio my future wife, my future wife, kumbe ni Onani. Unajua huyu ndio my future friend, my future friend ni Onani.
Anamwaga mbegu zake nje, wewe unajua yuko pamoja na wewe, kumbe mwenzio anamwaga nje, akili yake inawaza watu wengine. Amekaa kwako ni kwa sababu kuna kitu anakipata. Onani alikaa na mke wa Eli kwa sababu alijua kabisa hapa nitakuwa ninakula burudani tu, lakini malengo yangu hayako hapa. Leo tumeambatana na watu hata wako na malengo na sisi, wamekuja kwetu kwa sababu ya starehe. Ninataka nikwambie dada yangu, uko umeambatana na mwanaume ambaye kwako amekuchukulia kama chombo cha starehe kumaliza mahitaji yake ya mwili, lakini mbegu zake anajua kabisa nina mke wangu mtu mwingine, na wewe uko unajisifia, yani mimi ananipenda, ananiambiaga maneno mazuri. Hata shetani huwa anajigeuza na kuwa malaika wa nuru. Saa nyingine anakuja kwa maneno mazuri ili akupate, hawezi akaja kwa kukutishia hivi ili akupate. Listen me carefully my dear, kuna haja ya kujiongeza tu. Unajua kabisa huyu ni Onani. Onani, kaa pembeni, acha uone mkono wa Mungu ulioketi juu yangu. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Niite Apostle Alex Man Thinker, kaka wa madhabahuni. Amen.